Shaba mzuri eh. Siku ya Ijumaa ina mambo mengi. Kwa hiyo siku kama hii inapokuja, kwanza natakiwa tukithiri kufanya ibada, tukithiri kuomba msamaha, tukithiri kumwomba Mwenyezi Mungu mambo yetu tunahitaji, na pia tufurahi pia.
Kiutaratibu wewe mwenyewe binafsi huwa unafanya kazi, maanake kwa Wakristian mimi ninavyofahamu wengi huwa ni siku yao ya kupumzika. Kwako wewe au kwa Waislamu wengi?
Sasa kwa bahati mbaya nchi tuliokuwepo utaratibu wake kwamba weekend inaanza Jumamosi. Shaba nzuri eh? Lakini ingekuwa kwa Waarabu system yao kwamba Ijumaa ndio weekend au wafanye kazi kama umeishi Uarabuni. Ijumaa na Jumamosi ndio weekend kwao. Alafu Jumapili kazini, kama yani Jumapili ndio Monday unavyoiona kwao. Kwa Waarabu weekend yao inaanza kuanzia Alhamis, weekend yao Alhamis nusu siku ndio mzuri. Ijumaa wafanye kazi, Jumamosi wafanye kazi, Jumapili wanaanza kazi kama kawaida.
Ndiyo.
Naam.
Sisi tumetoka kwenye hamasa ya Simba bwana, tuanzie hapo. Miongoni mwa vitu ambavyo vimejiri, najua ulikuwa unakula biriani hujakutana navyo kwanza.
Mimi nimefunga leo sija biriani.
Leo umefunga.
Nipo kwenye 6 Shawwal.
Uko kwenye sita. Nikupe ripoti ya nini ambacho kimejiri bwana, ikiwemo Simba Sports Club wameendelea na hamasa zao kuelekea mchezo wa marejeano dhidi ya Al Masry kwa Mkapa, lakini kitu kikubwa ambacho wamesema bwana, rais wa TFF wamempa awe mgeni rasmi, mgeni maalum wa ule mchezo, lakini pia wamemwalika mkuu wa mkoa wa Tabora kuja kushuhudia mchezo huo na kuweza kufanya maandalizi, kujifunza namna gani ya kufanya maandalizi kwa timu yake ya Tabora.
Naam.
Kwanza tuanzie hapo, wewe umepokeaje statement hizo za msemaji wa Simba Sports Club?
Siwezi kupinga. Hayo ni maamuzi yao kama klabu, wamekaa wamefikiria, wameona kwamba hivyo vitu vinafaa kwa upande wao. Kwa sasa nipinge kwa sababu gani? Sababu hakuna kitu kibaya.
Vina tija yoyote?
Yani hao ni unajua sote usikae katika upande wa kupinga fikra za mwanadamu mwenzio. Ile ni taasisi Simba. Maana wamekaa watu wengi, wametafakari, wamekuja na majibu hayo. Maana nani wao wanasema, wanakuambia Swahili linalopumua ni tumbo. Makalio hutumika kama speaker tu. Iko hivyo. Kwa hiyo maana management ishakaa ikapanga. Ule amejali kama kazungumze. Si ndio? Maana hapo Mo atakuwepo, Try Again atakuwepo, si nani magoli yote yamekuwepo. Kama wamediscuss kwamba hapa tumuite mkuu wa naniliu, si mkuu wa mkoa wa Tabora awepo, kwa sababu watakuwa labda wanajua za ndani kama ni nani mwenzao. Tumuite Karia naye awepo. Kwa wanajua wenyewe kwa nini wamefanya hichi kitu, kwa niaba gani? Hiyo ni plani yao wenyewe. Katika sasa kwa sisi ambao ni mashabiki ama wapenzi wa mpira, uweze kusema kwamba why? Kwa sababu hawajakosea. Kwani mkuu wa mkoa wa Tabora ashiriki mashindano ya michezo? Sina mpaka timu wanao ambao wameitia mpaka hamasa juzi na kana lungu tatu, si ndio? Kwa maana si jambo baya kumwalika kuja kuangalia, kwa sababu nani mwana michezo, si ndio? Karia si rais wa TFF bwana. Kuna ubaya kumuita rais? Kwa nini itakuwa mara kwanza kumuita rais?
Hapana.
Mbona kumuitaga Simba Day? Na mpaka keki akala na jezi akavaa. Kuna jambo la kawaida sababu ana support, sababu nzuri. Kwa hamna kitu kibaya. Ni cha msingi tu hamasa zao ziendane na kile ambacho wanachokifuata pale uwanjani.
Ricardo, umesema hamna kitu kibaya, lakini kwa scenario sasa hivi ilivyo, kama kuna upande hawaelewani na watu wawili, kwa maana hawaelewani na rais wa shirikisho, lakini pia hawaelewani na mkuu wa mkoa. Simba wametumia kama fimbo ya kuwachapa ambao hawaelewani nao.
Aso fimbo. Yaani Simba na Yanga ni wapinzani. Yaani sikwambia mtu Simba na Yanga ni wapinzani. Na upinzani wao ni wa mafanikio, shekhe. Yaani upinzani wao, unajua mtoto ambaye unashindana naye katika mafanikio hawezi kuwa rafiki yako kipenzi huyo hata siku moja. Sababu nzuri, sababu mnagombania ukubwa, power katika nchi yenu. Kila mtu anataka kuwa klabu kubwa. Na kwa bahati nzuri klabu kubwa ziko hizo mbili, Simba na Yanga. Sasa ili mmoja wapo awe mkubwa, lazima mmoja wapo afanikiwe. Sababu nzuri eh? Sababu nzuri. Sasa unaangalia kwa mpinzani wako anakosea wapi. Kwa anapokosea mpinzani wako na yeye unataka upite mule mule kusawazisha. Ipo hiyo, tunaonaga hapa mfano. Hata kwa wasanii tunaona mfano Diamond labda kagombana na mfano na labda mfano ana ugomvi na Alikiba, si ndio eh? Harmonize kwa kuwa katoka kwa Diamond atamtafuta Alikiba. Shafa mzuri eh?
Sawa.
Atamtafuta nani?
Alikiba.
Lengo nini? Kumkera tu, labda anajua nikifanya hivi salamu zimfikie. Shafa mzuri, au apate nguvu ya mashabiki wa Alikiba, kitu kama hicho kilivyo. Kwa hiyo maana yake kwamba sioni kitu kibaya hapo. Ni maamuzi yao wenyewe, wale ni wapinzani. Kwa upinzani ulivyo,
Au kwa upande wa Simba wametaka kuzima ile labda baada ya kufungwa sasa kwa magoli mawili ili hii ziwe ndio mijadala kuelekea kwenye mechi?
inawezekana pia yote hayo kwamba mjadala na pia inaingia kwenye akili kidogo umenikumbusha. Sio kama saizi hapa umesahau kuzungumzia mpira, tunazungumzia nini? Karia na ina ni plan pia. Yes, lakini kubwa zaidi sioni kibaya ambacho walichokifanya.
Ni mipango yao na mikakati yao, lengo kuu wahakikishe kwamba wanapata mafanikio tu basi. Ndio jambo la msingi.
Tuje kwenye eneo lako ambalo wewe unalipenda, unalifurahisha.
Nashukuru. Thank you. Wewe unakuja baadaye, unakuja. Asante.
Eneo la pitch. Kule Simba amepoteza kwa mabao 2-0. Kwa uchache, kitu gani ambacho Simba alikikosea kuanzia mbinu za mwalimu, selection ya kikosi mpaka wakaweza kupoteza mchezo? Lakini Simba alikuwa amedominate mchezo ule kwa asilimia kubwa sana, kwa maana kupata mashuti 18 lakini on target 7, lakini hakupata mabao. Lakini katika upande wa sabu pia watu wengi wameonekana kulalamika, kwa maana mwalimu alifanya sabu mbili tu tofauti na wapinzani wake.
Yaani kwa bahati mbaya nilichokiona Simba walikuwa na plan katika michezo ya makundi kuliko mchezo wa juzi. Yaani hatua za knockout unaweza ukafungwa na timu yote ile. Unaweza ukatolewa na timu yote ile. Sababu mifano ipo duniani. Barcelona ambaye bingwa la Liga alikuja kutolewa na Chelsea ambao ipo nafasi ya 6 sio ya 7 kwenye Premier League huko. Shaba nzuri eh? Liverpool anakuwa bingwa wa Champions League, kwenye Premier League yupo nafasi ya 8. Yaani mbovu wa kutupilia. Kwa nini sasa wanafanikiwa hivyo? Kwa sababu kuna tofauti ya ligi na knockout. Yaani knockout inakufanya uishi katika sehemu moja kati ya mbili. Ligi mara nyingi ni unajua kuna plan, mfano msimu ukianza kuna season plan. Yaani season ya, yani plan ya msimu mzima kwamba msimu huu tunachezaje. Shaba nzuri eh? Alafu kuna game plan. Sasa mara nyingi mtoano ni game plan. Ndio maana bingwa wetu wa Afrika Al Ahly waweza kama mbovu kwenye makundi huko. Akifika robo tu akamatiki. Hata yule ambaye atamfunga 5 basi atamfunga na atamtoa. Kwa sababu inakuwa sio sehemu tena ya pale, inakuwa ni game plan, yani tunachezaje. Kwa walichofanya na nani, nafikiri Simba waliwiniwa kwenye game plan tu. Baada ya Waarabu kupata goli, walipokubali kuwaruhusu Simba watawale mpira maeneo mengi. Afu na zone wakawa wanasubiri waje wa block. Simba akaamini hawa kwamba inawezekana, wakaingia kwenye mtego wakafunga goli la pili. Lakini hawakuwa kwenye plan. Baada ya kuona sasa kwamba unajua kwenye mpira sometimes mpira una raha sometimes. The way unavyopata the space za kuchezea mchezaji, unasikia raha kugusa kila wakati. Sasa ile raha ile kuna watu sasa kubwa na kuvizia na manati. Wewe unasikia raha. Na kuvizia umejaa kofi kamba ya pili. Shamba mzuri. Kwa wao walikuwa kwenye plan Waarabu, ndio plan yao iko vile, kwa sababu kabla ya game nilimsikia Fadu alisema kwamba wanakutana na wapinzani ambao wanapenda mpinzani wao amiliki mpira ili wao wapate space ya kupiga counter attack. Alizungumza yule Fadu. Lakini nafikiri alipokwenda kule pia naye kasahau huo mtego. Lakini kwa nini kasahau? Pengine alielekeza wasifuate, wasiingie katika mtego huo. Ila wachezaji sasa kutokana na ile space iliyopatikana, nafasi, sababu kuanzia huku kwao mpaka kwenye hafu ile ambayo ya kati ya pili ya nani wakawa wanasukuma wanakuja mpaka kwenye box pale.
Wanakolea ya mpinzani.
Ila wakifika pale tu ndio wanakuwa active wale Waarabu. Yaani hawachi space za ovyo ovyo. Lakini kote kwa walikuwa wanaacha. Kwa hiyo sasa nafikiri wachezaji wakaingia kwenye mfumo huo, wakaingia kwenye raha mpaka matokeo yamepatikana. Kwa hiyo inawezekana pia. Kwa hiyo walichoki approach Waarabu kule kwao, nafikiri pia watakuja sasa na approach nyingine ya kulinda magoli yao mawili. Chama nzuri. Ndio hiyo naomba hiyo inaitwa game plan sasa. Kwa plan ya kwanza tumewin, imebaki game moja. Tuna wapi nusu finali. Kwa wanachokiwaza wao Simba ndicho ambacho wanachokiwaza na Waarabu. Kwa nafikiri mistake ya kule ni hicho tu, walikubali kuingia katika mipango ya wenzao ambao walioseti na wao wakaingia. Ndio maana matokeo yale yamepatikana. Huwezi kumlaumu mtu. Huwezi kumlaumu mtu, huwezi kusema kwamba umekosea hapa, huwezi kusema hivyo sababu kuna wakati sometimes unaangalia timu imefanya kila kitu. Chama mzuri imefanya kila kitu, imeprocess mpira vizuri, imepiga mashuti 17 golini, on target 7. Unataka nini tena? Upo ugenini unaenda kumiliki mchezo dhidi ya Mwarabu ambaye si mnyonge. Al Masry nafasi ya 4 kwenye ligi ya Misri si jambo dogo kushika nafasi ya 4, sababu kuna wamba wengi kule, kuna Ismailia kule, kuna sijui kuna Lududu wale, kuna sijui kuna wamba kibao ambao ni wanaumba mpaka anashika nafasi ya 4 kwamba hajashika kwa bahati mbaya, maana kafunga watu mpaka kushika nafasi ile. Kwa hiyo unapokwenda ugenini, hata kama ndio umefungwa, lakini namna ambavyo unavyo approach ile game, unavyocheza kwa kujiamini, unatengeneza nafasi na mnapata nafasi kama vile za wazi imepatikana kwa nani, Ateba ile imepatikana kwa Kapombe ile, sio mzuri. Maana si jambo dogo, ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo tu ni sehemu moja tunatakiwa wafahamu tu, walipoteza kwa sababu ya plan yao haikuwa nzuri zaidi, yani waliingia katika mtego wa mpinzani wake. Na ndivyo hivyo sasa, ukirudi mpaka huko pia nao Watakiwa sana wasiende tu kichwa kichwa kwa sababu yani na hamasa tu peke yake. Yani wasifanye hamasa ndio akamini ndio umefanyaje umaliza mchezo. Maana yake atakiwa hamasa ifanyike, lakini na plan wawe nayo. Kwa plan namba moja, kwanza kusawazisha goli mbili. Pili baada hapo kuongeza, yani kwanza kuifanya mechi iwe sawa, afu baada hapo kuongeza pasipo na mpinzani wako kufanyaje kupata goli. Plani sasa lakini huku pia uhakikishe naye ujue plani ya mwenza wako kwamba atakuja hapa, atakuja plan gani. Ikiwa kwake tu kasiti. Hapa itakuwaje? Kwa pia hata mazoezini huko mwalimu ana plani namna gani ya kufungua lile basi lao litakayekuwa hapa. Inatosha.
Ateba, watu wengi wanamlaumu Ateba Mbida. Ameshindwa kutumia nafasi, lakini pia msemaji wa Simba Ahmed Ally amekiri hilo kwamba hata kocha pia ameliona na uongozi umeona na wamezungumza na washambuliaji kuwa ni wachoyo wa binafsi wanapofika katika zoni ya kumalizia. Kwako unazungumziaje?
Sasa hii ni kitu ambacho mara nyingi kimekuwa kipo hivi. Ngapi alifunga kule dhidi ya Kosi, anafunga nani ule Mutale ule. Ile kosa alivyoyua hapa. Afakatia pale vi. Pale la haula angekuwa ndo mtu mwingine maguvu mengi, angeiua hapa hilo jiwe. Tabu la Enza kimsankabuti. Umekuta kama sio maka mto mlima Meru. Akimwona yule akili kaiua na yeye pale, hii ni akili ya vision. Kwa yule mtu anaye yani ambaye anaweza kulainisha mipango yao, ana vitu vingi. Yaani mtaji ambaye ana mambo mengi anaweza kuyafanya katika ile haki yake, ile heshima, respect. Kwa sababu yule mtu yote ambaye kwenye mpira ana uwezo wa kupunguzia gap, yani kupunguza gap Sheikh, unatakiwa mfly kwa sababu anapunguza, yani anakaribisha nyinyi kufika kwenye eneo la hatari zaidi kwa muda mchache kuliko ile kutoka mmoja mmoja. Sio nzuri, nampata mtu ambaye ana uwezo sasa akapunguza gap la watu watatu, mkafika mpaka pale mkafanya maamuzi yenu mazuri na mkapata matokeo. Lakini heshima hiyo inakosekana. Kila mtu sasa hivi kimangala Simba anataka naye kuwa kama Neymar. Atakukaa nao, huyu atakukaa nao, uone. Huyu atakukaa nao. Yaani ama expect ile. Kama mimi kazi yangu mimi Kibu Dennis, mimi nitakisha kama mimi Kambabe naruka nao na gongana nao.
Kambabe kambabe.
Huyu nani huyu nani huyu si au. Mimi kazi yangu mimi kuhakikisha kama mimi nakuwa ni yani mimi face na vizia nafasi pale. Ateba kazi tena mimi nakutana nazo. Huyu Mpanzu anatakiwa playmaker wetu. Touch kapewa kagusa kaingia pale kampa mtu kumguse mondoka sogea 1 2 Peter nende tutengeneze nafasi tufunge magoli. Hakuna hicho kitu kinakosekana. Ndio maana mwalimu akasema uchoyo. Uchoyo unaanzia hapo kwenye ubinafsi pia. Kwamba sehemu unajua kwamba hapa nikimpa Mpanzu atafika pale. Wewe utakaotani upige jiwe. Upo huko jiwe utapiga, una nguvu hizo kupiga jiwe. Au una mashujaa, sio mashujaa yale. Kwamba tayari kipa kashaambiwa bana huko mpango mzima. Kwamba go! Nini hapa?
Kipa anafanyaje?
Uligonga kidogo kwenye pachi. Hakuna pale. Pale ni kiumeume.
Kipa anasema nilikaa off position.
Unasema kama kipa jana inashugia wewe. Hapa umo go imo. Kosi. Ndio mpira wetu namna hiyo. Vitu vumiliane tu. Rais Beni kaiwai ngoma huko kabla kishaiwai tayari. Yaani ipo sawa na mchezaji.
Na yeye yuko mbele.
Kaona huyu mchezaji sababu ipo naye sawa tayari. Maki alikuwa wako nyuma wachezaji. Yeye yuko hapa. Alikuwa na hapa. Nikisenyosha na mkono huu. Huu hapa. Nataka nimekosea. Akaiwai na mkono wa kulia kwamba yani kazidi huyu. Lakini huko ni perfect. Sababu nakutana na watu ambao wana nguvu, wako strong, watu wana mikakati, watu wana vision, wana akili. Kuna bidi sasa nyinyi mwende kwa mipango. Lazima mchague. Mbona Simba nyuma ilikuwa inaweza? Ile Simba nyuma ilikuwa inaweza kwamba Chama wewe mechi umebeba. Unajua wachague hapa. Yaani ule mimi na ukiangalia na hii sana imekuwa Afrika sana, lakini sasa hivi duniani kwanza tuko wajaribu kubadilika sasa hivi. Sasa hivi mchezaji hii bonus hii inaingia kwenye kategori nyingi sana. Yaani haingii tu kwenye kufunga peke yake. Japokuwa kwenye kufunga kuna nyingi, lakini kuna matukio mengi kuhusika nayo. Bonus unafanyaje? Unapata. Sasa sisi kwetu huku mara nyingi ndio kwa bado tunao nani kaua. Yaani kila mtu anataka timu imeshinda lakini nani kaua. Sasa hivi mpira ushahama huko. Sasa hivi mpira anataka anafunga mtu yote. Play as a team, sio mtu binafsi. Kwa hata kweli ukiangalia juzi kichokosi ni hicho, ubinafsi yani wa mtu mmoja mmoja. Kila mtu anataka pale kutoka pale Simba aifunga Al Masry Misri au aipa Simba ushindi. Haipo namna hiyo. Mwisho siku Simba ikishinda, haishindi Simba peke yake. Wanashinda watu wengi, kwanza nyinyi wachezaji mpaka mashabiki kuanza kumsikia hivi, nimempiga kamba tatu, umeshinda wewe goli tatu.
Lakini kwa kuwa una support Simba inaingia katika nani hiyo. Kwa hii mechi sasa inayofuata inatakiwa kwamba wasiingie katika mfupa huo. Wafahamu iliyofungwa ni Simba Sports Club. Hakufungwa Ateba wala hakufungwa Sui na nilio Kapombe. Kwa hiyo yote atakayeshinda pale ashinde goli lake binafsi. Binafsi inakuja baada, anashinda goli la Simba Sports Club. Kwa takiwa nafasi imepatikana, huna uwezo wa kufunga, mpe mwenzio. Ndio winning ipo namna hiyo. Hiyo ndio sera pekee ya kufanya comeback. Labda nikukumbushe 2016 sikosei. Barcelona alifungwa goli 4 na PSG 4-0. Wanakuja huku Nou Camp, Messi alijiangalia ile mechi, aliona imemkubali Neymar. Tazama, yani ndani ya kiwanja kwa kabisa kama leo hii mechi Neymar ndio mechi yake imemkubali. Kuna matukio ya kuamua mechi yote aliamua Neymar. Kwanza alimpa penalty ambayo timu inatakiwa ishinde goli ngapi? Ishinde goli. Alimpa free kick ambayo anafunga goli la 4 Neymar. Akaja akampa penalty ambayo anafunga goli la 5 Neymar. Afu akaja Neymar akaassist goli la mwisho, timu inaingia robo finali. Na huyo nani anayekwambia ni Lionel, unamjua kwenye matukio haya yote anaweza kuyafanya.
Mpaka na sita hii.
Maana aliangalia kwamba mechi inahitaji nini? Tunahitaji tuvuke. Akatazama leo nani mwenye siku nzuri kwetu? Bwa mdogo ana siku, hacha hii ipite siku yake. Sisi Waswahili hatuna tabia, hususan Tanzania. Hatuna kuheshimu kwamba leo mechi imemkubali Kibu Dennis. Sasa kila tukio liende kwa nani? Sisi hatuna. Hata kama wewe mkatao unampalia naye anataka alazimishe afanye matukio. Na kwa sababu mwisho wa siku unakuta mtu mechi imeisha wanapata matusi mengi kwa sababu hawajitambui. Mchezaji mpira atakayojijue tu. Touch ya kwanza nda kwamba leo nitachekesha ndani. Watakao jijue. Kwa ukwepe kufika kwenye matukio ambayo yatakutukanisha. Hiyo wazungu wanajijua. Ndio kuna wakati ukuta mtu anasema leo Ronaldo haonekani kabisa uwanjani leo. Uje kuona hicho kitu. Nakufundisha leo ukae nacho. Ronaldo hayupo, sio kama hayupo. Kashaji gundua kama leo siko katika nyakati nzuri. Sasa mimi siendi kwenye matukio ambayo yatanitukanisha. Bora nionekane nimefichwa huko kufanyaje? Kukosea. Shaba mzuri. Huko akaendelea kutafuta nyakati nzuri. Sasa sisi tuko namna hiyo, unakuta mtu hata kama yupo kwenye nyakati mbovu atakalazimishe, ndio unakuta makosa yanakuwa mengi. Afu mwenza wapo ambao yupo kwenye nyakati nzuri unakuta wanamnyima sasa zile nafasi, kwa sababu kwa kile mtu anataka kuwa mbinafsi. Kwa hiyo kwa mechi ya marudiano kwa Simba ipaswi kuwa namna hiyo. Zipo mechi inategemea unataka nini. Hizo jaribu. Kuna mechi zinakuruhusu kupata hata nafasi 10 mechi moja. Sio na kina sio Mashujaa upokee MC hapo. Hapo hata ukikosa 10 mtapata ya 12. Lakini kuna game hazihitaji nafasi 10 Sheikh. One chance, one goal. Ndivyo hata wale Waarabu waliangalia kule, walitumia hizo na hivyo tu. Wamekwenda kwanza imo, wakarudi.
Chances kama tatu tu alipo.
Wamejaribu, shughuli imeisha.
2 goli.
Ndio kuna game zinakuruhusu hivyo tu. Kuna game sheikh hazikuruhusu tu upate 10 ndio ufunge moja. Hakuna hiyo game. Kuna watu watakiwa fahamu wachezaji kwamba mechi ni ya one chance one goal. Yaani nafasi 10 funga 8. Lakini the way kila muda unazidi kwenda unaweza kupoteza nafasi. Wewe nguvu inakwisha au nguvu inafanyaje? Unashangaa mtu akapiga humu ndio way hapa shehe. Tupo nimesema tu, sio kama kweli. Unashangaa mtu akapiga humu ndio way. Kutokana nini na uzembe watakaofanya wachezaji wao. Full stop, tumemaliza. Hakuna lingine.
Ndio, Maalim
Kamara, tuzungumzie Kamara.
Adam.
Zingizi. Mimi nataka pia uzungumzie hapo Elie Mpanzu. Katika mchezo ule alikuwa na wakati mzuri sana. Watu wengi sana wameonekana kumsifia. Wao, wewe kwako binafsi unamzungumziaje?
Mchezaji mzuri kaonesha. Mchezaji mzuri ndio hicho ninachokwambia. Respect. Yaani sisi tumeumbwa ma selfish Waswahili. Hatujui kujua mchezaji gani ana msaada kiasi gani. Mchezaji mzuri. Anakwambia Didier Deschamps. Anakwambia wakati wako national team ya Ufaransa walikuwa wakiwa na wakati mgumu, walikuwa wanajitahidi mpira umfikie Zidane kwa hali yoyote ile, kwa kubutua, yaani maji umfikie mpira. Akaulizwa kwa nini, anasema ulikuwa mpira ukienda kwa Zidane, najua tunakuwa tuko sehemu salama. Messi aliojiwa akasema kati ya Suarez kipindi kile utatu wao, kati ya Suarez na Neymar walikuwa wakifungua, basi nilikuwa na enjoy kumpasia Neymar kuliko kumpa Suarez.
Hussein
Kwa nini? Sababu Neymar anaweza yaani mpira unakuwa sehemu salama kuliko ukimpa nani?
Shwari.
Unajua maana yake, nimetoa mifano kutambuana, yani kujuana kwenye mpira kwamba sisi timu yetu tuna mtu ana uzuri huu na uzuri huu uzuri huu. Kama tunataka ushindi tumtumie. Sio nzuri. Sasa sisi Waswahili tulivyo, Yule ambaye anakuja ndo mbora. Watu wanafanya fitna. Pengine apasiwi huyo, apoi pasi, sababu gani atangaa yeye. Yupo mchezaji alikuwa anacheza na mtu. Yeye namba 9 mwenzie namba 10 na bado akampiga msumari. Kisa nini? Yule anang'aa sana kwenye mechi. Sasa wewe unaanza na yeye anaanza. Maana yake anakusaidia timu ipate ushindi, na yeye pia upo kwenye first 11. Pale anampiga msumari. Kisa nini? Atakaye niende awe top. Umeona tulivyo Swahili sisi?
Hata kwa ufalme.
Ehe, sasa Mpanzu ukimwangalia kwamba ana sifa, ana uwezo kwanza, ana uwezo wa kupunguza watu wawili watatu. Ana uwezo kutouch. Vision anayo, kufunga anajua. Sasa ndio itakuwa ndio mchezaji wa kwanza kwenye uhatari wa timu. Sio useme mwalimu. Wachezaji wao ndio waone kwamba huyu ndio anatakiwa awe silaha yetu. Kwa hiyo mpaka sasa Simba ukiangalia mpaka juzi nani msikia Osiedo si Oscar anasema kwamba Chama na umuhimu kwenye timu ya Simba. Haiko namna hiyo. Hawaheshimiani tu wachezaji. Lakini pale wapo wachezaji ambao wanaweza kuwa zaidi ya Chama. Uwezo wanao. Heshima hakuna. Msimu wa kwanza anakuja Stefan Aziz Ki, imechanganya kidogo hapa ili unielewe. Yanga tu kumuelewa, si ndio? Baada ya msimu wa pili timu nzima sasa kujua kwamba sasa huyu ndio playmaker wetu.
Star.
Hajafahamu Aziz Ki. Na mpaka leo iangalie Yanga sina Chama, ina Pacome, lakini playmaker wa Yanga ni nani?
Aziz.
Respect, yani heshima inaitwa. Na wengine wamekubali kwamba huyu ndio playmaker wetu. Ngumu labda kidogo na Azam. Mechi ngumu na nani?
Azam.
Kwa sababu inakuwa kiume ume, lakini pia ana nafasi kubwa pia ya kupata naniliu ushindi. Na Yanga yeye anajua kama mechi ngumu na Azam, anajua hilo. Lakini zilizobaki zote wasipige kelele. Kwanza hapo zilizobaki na mechi ngapi ambayo anacheza niliu?
Kwa kashamaliza kwa kamaliza.
Acha mkwani. Kwa baada hapo kituo ngapi?
KMC.
KMC.
Zote.
Yes, mchezaji
Kabaki na nani?
Ana mnyama tu hapo labda kama itanga.
ana Simba nyumbani,
Ya Simba ya akaile kiachana nayo. Make haya, mtoe Azam
Azam
Anabakisha mechi 6.
ndio ngumu. Kwa Simba na Azam, si ndio? Nabaki 4, si ndio? 4 wapi?
anatoka na anapata JKT.
Yakitika kashabaza naye.
Anapigana naye JKT na Simba.
JKT ya Coast.
Coast. Ana mechi anapata na Coast KMC.
Wapi? Ehe.
Alafu na Azam Chamazi. Alafu na nani mwingine tena naye yuko na
Mechi nyingi anamaliza hapo tuseme kiujumla.
KMC pale. Pale KMC. Ilikuwa mechi, yani mechi ni msimu huu ilikuwa zinazomia ubingwa kati ya Simba na Yanga. Unajua ya Tabora yeye ilikuwa imetokea tu emergency ile. Yanga kufunga Tabora, yeye imetokea tu emergency tu. Yaani jambo kwenye nchi ile ndio ile. Kuna timu kuja kupata matokeo kwa Simba na Yanga wakiwa wanataka ubingwa nyumbani kwao, hiyo emergency. Labda mpaka Mungu siku hizi achefuko sana Mungu. Yaani amue kama leo sasa.
Mechi nyingi ambazo wanapotezaga Simba na Yanga ni zile mechi ambazo zimetokea, sio kwamba
Yaani imetokea, yani sikiza nakwambia, yani imetokea sana nakuta ni mkoani, sio nyumbani. Ndio maana unakuta Simba za kambovu mnaiona bali kashika nafasi ya pili. Si Yanga bakuli, nakumbuka Yanga bakuli hapa. Miaka minne Yanga haieleweki, imeshika nafasi ya ngapi? Hii ligi haina ugumu wote shehe. Hii ligi ni mchoro wako tu.
Eh?
Mchoro tu. Ukiwa na mchoro mzuri, ambao ligi hii ukiwa Azam ndo apakosea hapo kwenye mchoro tu basi.
Azam ndio tatizo lake.
Mchoro tu ndio anamkosi Azam yeye. Kama ni mchoro tu hapa. Na isha kujaribu mchoro akaona shughuli yake. Itamtoa damu mchoro. Ndio mpaka hata kimchoro. Yaani anataka nilio tu, yeye anataka kipigo. Sasa hii kipigo ligi ngumu hii.
Mungu nisaidie.
Yaani hii kipigo ligi sio nyepesi. Sababu haina formula, kuna sehemu. Watu wana mifumo, watu wajituma kweli. Kipijwe ligi hii ngumu. Lakini
Kwa hiyo ikisema ipigwe quality ya muhimu mechi.
hii ligi ngumu sana kipijwe. Msikie ninachokwambia.
Acha bwana.
Nakwambia hata kama
Quality una Stefano, una Pacome amekasirika, una Maxi hapo mbele na kupa Dube.
kaka mimi sikia nakwambia. Nisikilize nikwambie shekhe. Hii ligi kipijwe. Yaani kipijwe kweli yani. Hip hop. Hip hop yenyewe ipatikane.
Kuba.
Wewe ligi ngumu. Asikwambia mimi nakwambia kweli. Lakini hii ligi mchoro. Mchoro ndo unafanya, ndio nakwambia kwa hizo mechi zilizobaki hizo. Hapo mechi ngumu kwa Yanga na niliu tu.
Azam.
Azam peke yake. Na hata Simba mfano. Iko mechi ngumu yani yeye hizo mbili Azam na Yanga ile. Na hiyo mechi ndio inaamua nani, na ndio mechi imetoka mitihani sababu ndio inaamua nani bingwa. Angeshinda pale mechi au draw pale, alikuwa mpaka anakuwa bingwa. Kuna mwaka fulani sijui kama mtoka amefuatia mpira. Mwaka 2008 Simba aliongoza pointi 8, alimwacha Yanga pointi 8. Yanga akamkuta Simba wakaa sawa. Yaani Yanga tofauti na Simba ya magoli tu. Kwa Yanga akaa juu kwa magoli, Simba akaa yuko chini yake. Ibaki mchezo 8.
Mpaka Yanga akawa bingwa. Hajapoteza Yanga, hajapoteza Simba mpaka Yanga akaenda kuwa bingwa. Na mechi ya mwisho iliamua Simba kacheza maji maji, Yanga kacheza na Toto kule Mwanza, Toto Afrika. Unajua ilikuwaje? Watu kwa sikiza wani wapo huko wanasikiza tu huko. Mpaka dakika ngapi Yanga kule bila bila. Simba huko kacheza akapata goli la kwanza Simba. Pata goli la kwanza kweli ilikuwa ya sio nani sio ule la kwanza hao walifungwa goli. Penalti imetokea. Simba katanguliwa huko. Huku Yanga bila bila. Simba kaja akachomoa tena aliingia Samatta sabu. Kumbe Samatta kuwepo kwenye ule mchoro kuwepo. Ule mchoro Samatta alikuwa hujui. Lakini huku watu wengi wanajua mchoro, yani timu anataka leo isichukue ubingwa. Mchoro anajua hivyo. Striker wa ile timu na mhifadhi jina lake. Anakwambia mimi nishaona tayari na baadhi yani kwenye mchoro kwamba nilivyopigiwa pasi ipo maji maji. Kwa kana alikimbia goli. Ule beki naye kashapigwa mchoro kwamba hapa tunatakiwa sisi tusichukue ubingwa. Kana kamkotoko kwa pembeni. Yani pembeni kule kamla. Funga goli hapo. Ikafungwa goli. Ikapatikana penalti huku mchoro. Ikakoswa. Kumbe kuna watu hapo kwenye mchoro. Sasa nitakwambia kwa nini uko mchoro. Kwa sababu wakati huo mwenyekiti alikuwa ni mtu mwingine ambaye alikuja na sera mpya ambazo za wale ambao marafiki, na ushajua marafiki wa nani, ushajua hapa kodi kidogo. Marafiki wakawa sasa wana mind kwa sababu kaja na sera mpya kwa hawapigi ambayo sasa tutakuonesha. Yani wale marafiki wa hiyo timu wakacheza mechi yao na wachezaji wao wakacheza nao humo ndani. Kwa baba tuchukue ubingwa. Ushafahamu vizuri?
Mkomesha.
Kuweka mwenyekiti kwa peke yake. Anacheza naye ubi basi. Mpaka half time 2-1 huko. Hapa half time ulikuwa 1-0 sikosei. 2-1 mpaka half time. Kule Yanga kule bila bila. Wakarudi. Wakapata goli la tatu huko. Mnyama. Yanga na go! Yaani kwa Simba kila kisogea Yanga go! Simba kapiga la 4. Yanga na go! Simba kapiga la 5. Yanga go! La tatu. Sasa Simba akapata penalti.
Ya nne.
Maana ya sita hiyo, yani akifunga hiyo, akifunga Okwi Simba kwa bingwa. Kwa sababu Yanga time black kule tayari serikali ishamaliza huku. Kwa uli delay wa Simba. Okay, kaongesha post ndani imerudi huku. Yanga bingwa. Ndio mwenyekiti akarudi akasema tushajua wachezaji wote, akatoa kauli wachezaji wote humu, yani akatoa kauli ambayo ilikuwa tata kidogo. Lakini kidogo lazima kaika ndani kati ile. Anasema wachezaji wote humu wana mabasha zao na tunawajua mabasha zao. Sasa safari hii timu yetu Simba Sports Club haisajili mchezaji wa mtu, itasajili wachezaji ambao wa Simba Sports Club. Ndipo Simba ikabadilisha mfumo, ikaacha mastaa wengi wakina Mgosi kipindi hicho, akaacha kina wengi, wakaacha mastaa, ndio akachukua sasa kutoka academy wachezaji hawa wakina Ibrahim Ajibu, wakina Ndema, ndio akapandishwa. Enzi ya nani hiyo? Enzi ya mwenyekiti Nurdin nani? Nurdin Ndolanga. Simba hiyo. Sababu ya michoro hii ninayokuambia. Nini hiyo?
Michoro.
Mchoro eh. Sasa lakini ligi ukitoa mchoro, ligi ni hip hop ngumu. Sasa kwa jinsi ilivyobaki hapa, Yanga afungwi wala Simba afungwi. Kwa sasa atakiongoza ligi, yani atakayekaa juu ndo atajua mwenyewe. Alokaa juu nani atajua mwenyewe alokaa juu. Nisikie mnasema kwamba Yanga afungwi wala Simba tupo hapa.
Kuana wenyewe kwa wenyewe.
Kwa Yanga sasa yani ahakikishe mechi yake na Azam hiyo. Akidelay na Azam tu, shughuli imeisha. Si nyama iko bize za Kimisri huko eh. Viporo vingapi? Kiporo kimoja eh. Na hii itoka labda viwili. Akirudi huko anashinda viporo na mechi zote zilizobaki. Na dabi kama tena haipigi ndo kabisa, utasikia tena mnyama kafanyaje? Kwa sababu unajua hivyo vitu. Nishamaliza, sitaki niongee sana, mshasika zangu na huo mchoro ndo nini mchoro? Nimesema mchoro. Ah, shughuli.
Ricardo, mshauri Ali Kamwe amekuwa mara nyingi akikosea. Watu wengi wanamtafsiri kama nafasi aliyokuwa ni kubwa kumzidi yeye.
Asio nafasi. Alikuwa nimwambia neno moja tu, man alima makanao fakad naja. Mwenye kujua nafasi yake amefuzu. Nimwambie tu Ali Kamwe. Huenda ajijui kwa sasa ni mtu namna gani. Mshauri nzuri eh? Unajua kuna kauli, kuna siku moja mimi nishakwenda sehemu hapa nafundisha namna ya kuwa mtu mkubwa. Ndio natoa mfano. Mimi najua mtu mfano sana. Kuja maskani kwenye kahawa pale. Nipaki gari langu. Sasa nyuma kulikuwa kuna mzee Mzee ushamjua Sebako Bene Bene. Akaniambia neno moja, oya, hii takataka nani? Ah, mimi niko nyuma yake, yuko mbele yangu. Hii takataka nani? Toa takataka. Gari yangu mimi na yake yangu mimi sio takataka, mimi na Harrier. Yeye alikuwa na ST, imechoka. Lakini akasema hii takataka, toa takataka, mimi nataka nitoke hapo. Ah, mimi nikachukua funguo wangu nikatoa gari. Akanifuata Seba, nikamwambia, kwa nini mtu anakuambia maneno kama haya afu mkalia kimya? Nikamwambia kwa nafasi yangu ningemjibu kunya, watu wote wale wangeona mimi sina akili. Shama, sababu mimi nina nafasi kubwa. Shama mzuri eh? Sababu gari langu Harrier, yeye gari yake ST. Ah, ningetoa nini kunya hapo? Hapana, ngona amdhalilisha mwenzie. Ndio maana ana nafasi. Na watu wengi waliokuwa maarufu walishindwa kugundua nafasi zao. Ndio maana wameingia sana katika mitihani. Mtu kishakuwa maarufu, watu wanasubiri sehemu ndogo tu. Wanajua wakikupa, yani anajua akikuonesha mfano kupitia wewe, naye pia anapata nafasi kwa wengine. Kwa hiyo Ali anatakiwa fahamu kitu kimoja tu. Kuna maneno, kuna makosa mengi walikuwa anaingia. Yeye anahisi kama anajibu ni mtu wa kawaida. Yaani anahisi kama ni msemaji tu wa Yanga. Sio tu msemaji wa Yanga. Sasa hivi kishakuwa ni msemaji wa Yanga Ali Kamwe. Hebu nielewe vizuri, kishakuwa Ali Kamwe. Sasa hivi ni content maana yake jua. Sasa hivi kishakuwa maarufu. Sasa hivi na hakika Ali Kamwe. Sasa hivi kuna wanawake wengi wa mjini walikuwa na like Insta. Sasa hivi akipanda DM tu wanajibu wao. Mambo nao wanamjibu sasa hivi. Na hakika inatakiwa fahamu hilo.
Kweli.
Kuna wanawake wengi hivi Ali Kamwe walikuwa sangine walikuwa ana kwa wasanii, sasa hivi nao sasa hivi ana boli nao. Serikalini, si viongozi wengi sasa hivi, yani sasa hivi Ali Kamwe anaingia sehemu yote ile, anaingia na anaheshimika na watu wanamjua ni Ali Kamwe. Kwa hiyo anatakiwa kwenye kauli zake anapozungumza aangalie, la sivyo mitihani itamkuta. Sio kama ni kauli mbaya wala hazina matusi, lakini kuna maneno mengine anaweza akazungumza mtu mwingine ikawa ya kawaida tu. Kuna maneno anaweza akazungumza ukazungumza wewe kutokana na jina lako ulikopo nalo ikawa ni kubwa. Ushafahamu vizuri, yani likawa ni nzito hilo neno. Kwa hiyo wakati tuangalie nafasi zetu tukopo nazo, zina nafasi, zina ushawishi mkubwa. Kwa hiyo tuangalie hata namna ya kuzitumia hizo nafasi. Jua hapa ninazungumza ni nani anayezungumza? Msemaji wa klabu ya Yanga, afisa habari wa klabu ya Yanga pia ni Ali Kamwe.